Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy, na leo tuna fundisho linalosema watu wengi wenye nguvu rohoni wana sifa hizi saba. Watu wengi wenye nguvu rohoni wana sifa hizi saba. Kaa, chunguza maisha yako. Je, haya mambo yanaendelea kwenye maisha yako au hayapo? Kama mambo haya yapo, anza kuyapanda kama mbegu, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utastawi kupita kawaida na utakuwa mtu ambaye si wa kawaida. Sifa ya kwanza ya watu wenye nguvu rohoni, wana sifa ya kuwa watu wema. Ni watu wema wanaotenda mema. Asilimia kubwa unakuta wanawasaidia wahitaji. Asilimia kubwa ni wana huruma. Asilimia kubwa ni watu ambao wao kutenda mema kwao ni kama kitu cha kawaida. Lakini pia ni watu wenye nidhamu katika maisha yao na wenye kujithamini na kujiheshimu. Lakini cha pili ni wepesi kusamehe na kuachilia. Maana neno linasema tusipowasamehe watu makosa yao, na sisi pia hatutosamehewa makosa yetu. Lakini tatu, wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wanaweza kuchunguza ndoto zao, wanaweza kusikia sauti ya ndani, wanaweza kuona ishara mbalimbali za mwilini, hali mbalimbali, mazingira yanayowazunguka. Lakini pia na hatia inapokuja ya kuhitaji uache kitu fulani, wao ni wepesi kutambua mapema na kubadilika. Lakini kitu cha nne, wanaziogopa dhambi na usiku na mchana wanapambana kujitenga nazo. Hata wanapopitia majaribu, hata wanapopitia vishawishi, hata wanapopitia vitu ambavyo vingeweza kuwapoteza, wanapambana mpaka wanashinda. Lakini tano, hawana hofu maishani. Ina maana wamefika hatua wao hawaogopi kupoteza, hawaogopi hasara, hawaogopi wabaya, hawaogopi kwa sababu wanajua wanamtegemea na wanamtumainia Mungu mwenye nguvu zaidi ya miungu. Kwa hiyo ukigundua hivyo na wewe haujaanza kuwa na nguvu rohoni, anza kuzipachika hizi sifa ndani ya maisha yako, na kupa uhakika hautobaki kama mtu wa kawaida. Lakini sita, wanajua upi muda sahihi wa kuondoa vitu fulani kwenye maisha yao au watu fulani kwenye maisha yao. Kuna watu wengine leo tunaweza kuwaona kwa macho ya damu na nyama, wanafurahia, wanafurahisha na wanacheka na kufurahi, lakini mioyo yao iko mbali na sisi, inawaza mabaya juu ya maisha yetu. Na wewe ukichunguza vizuri, alikuwa rafiki yako, leo ni adui na ni nyoka mkubwa. Alikuwa ni mtu wa karibu uliyemtegemea, uliyemwambia siri zako zote, lakini leo ndo anayekutangaza vibaya. Wengi leo maadui zetu wakubwa ni wale watu wetu wa karibu. Soma kitabu cha Yeremia 12:6, utaweza kuhakikisha hichi ninachokwambia na hakika utatoa ushuhuda. Lakini pia saba na mwisho, wanajiandaa kwa ajili ya maisha ya hapa duniani. Nataka nikwambie, usipojiandaa kwa maisha baada ya hapa duniani, huenda unakoelekea haupajui na huenda hautofika. Watu wengi leo wanaofanya mabaya, wanaoishi maisha yasiyopendeza, kwa sababu hawawazi kwamba kuna maisha baada ya hapa. Kumbuka tunaishi hapa miaka kadha tu, baada ya hapo tutaondoka. Lakini pia jiulize maswali, kwa nini unapolala roho unashangaa unaiona kwenye ulimwengu wa roho inatumika kwa namna tofauti? Ukigundua hivyo, utagundua maisha ya mwanadamu yana pande mbili, yapo ya mwilini na yapo ya rohoni. Kwa hiyo maisha yako ya hapa mwilini hakikisha yanaandaa vizuri maisha yako ya rohoni baada ya hapa duniani na hata ukiwa hapa duniani. Haya mambo ni sifa kuu zinazowaongoza watu wenye nguvu rohoni. Je, wewe una sifa hizi? Kama hauna, rafiki yangu, anza kuzipanda kama mbegu kwenye maisha yako. Taratibu zitaota, taratibu zitachipua, taratibu zitazaa matunda, na mwisho wa mwisho utayafurahia hayo matunda. Usiache kutufuatilia, tunavyo vitabu vingi sana vya kiroho na vya mahusiano na vya uchumi ambavyo vitaweza kubadili maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Thank you for watching.